Mitihani na misukosuko mbalimbali ya maisha ilianza na kuzidi kukithiri kwa mtoto Sauda mara tu baada ya wazazi wake wote wawili kufariki dunia wote kwa pamoja. Ilikuwaje na jinsi gani alikabiliana nayo mitihani hii ya maisha? Ambatana na fuatana na mimi katika simulizi yetu hii nzuri ya mtoto yatima Sauda. Sauda ni binti wa miaka 14 ambaye alikuwa kahitimu shule ya msingi Kitunda na tayari matokeo yalikuwa yameshatoka, huku binti huyo akiwa akapangiwa kwenda kuanza kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Kamagi. Kipindi hicho Sauda alikuwa anasoma tu masomo ya maandalio ya kidato cha kwanza, yaani pre-form 1, na alikuwa anasoma pale pale kijijini kwa sababu kuna mtu alikuwa akajitolea kuwafundisha. Basi Sauda alikuwa ni mtoto wa pekee wa mzee Ndalimo na Bifonia, na katika kijiji hicho miongoni mwa familia ambazo zilikuwa zinatazamiwa kama mfano na familia ya yenye maendeleo, basi ilikuwa ni familia ya Bwana Ndalimo. Alikuwa ni mkulima na mfugaji mzuri sana pale kijijini, kiasi kwamba alikuwa na maendeleo mazuri huenda kuliko wanakijiji wote wa pale. Basi jioni hiyo Sauda akiwa anarudi huku daftari zikiwa mkononi, anatoka kule kwenye preform 1 yake masomo ya ziada ya kwanza yale. Sauda alifika pale nyumbani kwao huku akiwa anajisindikizia na vinyimbo mbalimbali vya Lady Jaydee. Maana kipindi hicho ndo ilikuwa anabamba sana Lady Jaydee, yani alikuwa anawazidi wasanii wa kike. Basi Sauda baada ya kufika nyumbani, kwanza alibaki kaganda baada ya kukuta nje ya geti yao kuna kundi la watu huku wakiwa wamekaa mafungu mafungu. Kitu kilichomwogopesha zaidi, watu baada ya kumuona walianza kulia, wengine wakiwa wanasikitika kwa kutikisa vichwa. Masikini Sauda na ndugu zake walivyo na roho mbaya, sijui ataishije. Da, namuonea huruma sana huyu binti, bora angetangulia hata mzazi mmoja. Da, inauma sana isee. Basi hizo ndio kauli ambazo Sauda alizisikia kutoka kwa watu ambao walikuwa wakimwangalia. Kwanza Sauda alihisi kama mwili umepigwa shoti. Daftari ambazo zilikuwa mkononi mwake zilimdondoka chini. Haraka haraka Sauda bila kuuliza alipiga hatua kwenda kwenye mlango wa geti akasukuma kwa nguvu. Baada ya kuingia ndani ya geti yao, huko ndani sasa ndo alikutana na nyomi ya kutosha, yaani watu walikuwa hawaelezeki wingi wao. Yaani unaweza kusema kijiji kizima kilikuwa kimehamia pale. Kila mtu alikuwa kakaa staili yake inayomsadifu kusikitika. Yaani binti Sauda alipoonekana kuingia tu pale, watu ndo walizidi kulia zaidi. Sauda alikuwa bado haelewi maluelue tu yanayoendelea. Kwanza alihisi kama ndoto, maana asubuhi alivyotoka pale nyumbani aliacha pako shwari, huku wazazi wake wote, yani baba na mama, wakiwa wanaelekea shambani. Lakini Sauda alipojifinya na kujitikisa aligundua ni ukweli, bali haoti. Sauda haraka haraka alizama mpaka ndani, huku mapigo ya moyo yakiwa yameanza kwenda mbio. Japokuwa Sauda alikuwa hajaambiwa kilichotokea, lakini kutokana na akili yake ya miaka 14 alikuwa anatambua kabisa vyema kwamba nini kinaendelea na ni dalili ya nini. Sauda alipoingia ndani alikuta ndugu zake, yaani shangazi na mama yake wadogo, wanalia kilio cha kilomia, yaani wanalia kilio kikubwa sana. Yaani walipomuona Sauda ndio vilio viliongezeka. Sauda, mama yako Sauda, baba yako Sauda, utaishije shangazi yangu? Hiyo ilikuwa ni kauli kutoka kwa kilio cha shangazi yake na Sauda, ambayo ilimfanya Sauda ahisi kama nyumba nzima inazunguka. Shangazi, kwani kuna nini? Sauda aliuliza, huku kichwani akiwa ameanza kupata majibu kabla hata ya kujibiwa. Sauda, baba yako na mama yako wamekufa. Wamekutwa shambani wamekufa, hata ieleweki wamekufaje Mungu wangu. Hayo yalikuwa maneno ya shangazi mtu ambayo yalimfanya binti Sauda azimie pale pale. Basi huduma ya kwanza iliyofanyika ilikuwa ni kumpepea binti Sauda na kummwagia maji. Masaa yaliongezeka yakasogea. Sauda alikuja kuzinduka kesho yake asubuhi.
Ilikuwa ni siku nyingine ambayo watu ndo walizidi kufurika pale nyumbani kwa kina Sauda kutokea pande mbalimbali. Miili ya baba na mama Sauda ililetwa na polisi baada ya jana yake askari kuichukua eneo la tukio kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Na sababu za kifo ambazo zilielezwa na askari hazikueleweka, maana askari walisema kwamba upelelezi umefanyika, na hiyo ilitokana na kwamba askari wenyewe hawakuelewa chanzo cha vifo hivyo, maana kwenye miili ya marehemu kulikuwa hakuna jeraha lolote lile kuonyesha kwamba wameuawa. Ulikuwa ni msiba wa ghafla mno. Ilikuwa ni ngumu kuamini kama Bwana Ndalimo na mkewe wamefariki. Sio Sauda tu ambaye alikuwa anaona kama ndoto, bali hata majirani na wanakijiji wengine na ndugu wengine ilikuwa ni hivyo hivyo, wanaona ndoto. Sauda alikuwa analia kama ndo dunia imefika mwisho, yani kama haji kulia tena. Siku hiyo ilipita. Siku iliyofuata mazishi yalifanyika, wakuzimia walizimia, wakulia walilia, ila ndo hivyo tena, kilichotokea kilikuwa kimeshatokea. Wiki kama moja ilipita, watu walianza kupungua pale msibani, huku wengi wao waliobakia pale walikuwa ni ndugu. Sauda alikuwa analia muda wote, lakini shangazi zake walifanya kazi ya ziada kumbembeleza na kumtia moyo, huku wakimwahidi maisha mazuri. Ni kweli maneno ya ndugu zake alimtia Sauda moyo na kuamini kwamba ataishi vizuri kama alivyokuwa anaishi na wazazi wake. Maisha ya Sauda yalikuwa ya kudekezwa mno, yaani ndugu zake siku za mwanzo mwanzo walimfanya kama yai, mpaka Sauda alijikuta ndani ya mwezi mmoja tu kaanza kuwasahau wazazi wake. Siku zilizidi kusogea, pale nyumbani kwa kina Sauda ndugu walitawanyika, walibaki shangazi zake Sauda wawili ambao ndio walikuwa wanakaa na Sauda pale, japo shangazi hao walikuwa na makwao na familia zao, ila waliendelea kukaa pale kwa Sauda. Miezi mitatu ilipita, tayari muda wa Sauda kwenda kuripoti shuleni, yaani kuanza kidato cha kwanza, ulikuwa umefika, maana ulikuwa ni kama mwezi wa kwanza kuelekea wa pili. Sauda alipomkumbusha shangazi yake kuhusu swala la shule, shangazi yake alijibu kwamba Sauda, subiri kikao cha ukoo ambacho kitakaliwa siku kadhaa zijazo, na hapo ndo atachaguliwa mtu wa kusimamia masomo ya kwako. Basi binti Sauda hakuwa mbishi na kweli alisubiri, na baada ya wiki kama moja kikao cha ukoo kiliwadia, kikao ambacho tunaweza kusema ndo kilibadili upepo, kikao ambacho kilifanya maisha ya Sauda yageuke miguu juu, kikao ambacho Sauda hakuacha kukikumbuka maisha yake yote. Kilikuwa ni kikao cha ukoo mzima kujadili mustakabali wa mali za marehemu. Baba zake wadogo na wakubwa, shangazi zake na Sauda pamoja na ndugu wengine walikusanyika, huku upande wa mama kukiwa na ndugu wawili tu ambao walikuwa ni mama zake wadogo na Sauda. Mwenyekiti wa kikao alikuwa ni baba yake mkubwa na Sauda, yaani wa kwanza kuzaliwa kwenye familia ya kina Ndalimo. Basi kitu cha kwanza ilikuwa ni kilichofanyika pale ilikuwa ni mgao wa mali za marehemu, yaani kuanzia nyumba, mifugo na mashamba yote, na mali zingine ziligawanywa kwa kila mtu anayehusika. Yaani kila mtu alipata na kupata moyo kile kilichofanya moyo wake usiuzike. Baada ya mgawanyo wa mali sasa, kilichokuwa kimebakia ni kujua Sauda atalelewa na nani. Hapo ndipo kizaazaa kilipoanzia, maana kila mtu alianza kukwepa. Jamani, mimi ushauri wangu Sauda akalelewe na mama zake wadogo, kwa sababu huyo Fonia, yani mama yake, alimsingizia brother huyu mtoto. Sidhani kama hii ni damu yetu. Kwanza kwenye ukoo wetu hakuna mtu mweupe, yeye weupe huo kautoa wapi? Halafu hatuna asili ya kuwa na madimpo, yeye kayatoa wapi madimpozi hayo? Mimi nina uhakika hii sio damu yetu. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya baba yake mdogo na Sauda, ambayo ilifanya ndugu wengine haswa wa kiumeni kuunga mkono. Yaani walikuwa ni kama vile wanatafuta sababu ya kumkana. We, thubutu! Leo hii kaka yenu kafariki, mnasema sio damu yenu. Kwanza dada yetu aliolewa na Bwana Ndalimo akiwa bikira. Kwa maana hiyo Sauda ni damu yenu. Isitoshe mali mmetugeia kidogo, halafu mnataka tuwaleleeni damu yenu. Hiyo haipo.
Mamake mdogo na Sauda naye alijibu kwa sauti ya juu tena kwa jazba. Baada ya hapo alimwambia mdogo wake waondoke, maana tayari wao walikuwa wamepewa chao, japo kilikuwa kidogo, na wawili hao walikuwa hawakai pale kijijini, japo walikuwa wamezaliwa pale pale kijijini. Basi Sauda alikuwa kakaa huku haelewi hatima yake itakuwa nini. Yaani alikuwa hajatia neno lolote, mali zake zilikuwa zinagawanywa huku yeye akiwa hataelewi hatima yake. Baada ya kuona kila mtu anakwepa jukumu la kumlea Sauda, huku sasa kisingizio kikubwa kikiwa ni kwamba Sauda sio damu ya Ndalimo, kila mtu alianza kuondoka kimya kimya kwenye kikao kile. Yaani kila mtu alitawanyika. Sauda alijikuta anabaki peke yake pale nyumbani. Hata wale shangazi zake ambao walikuwa akiishi nao tangia afiwe, nao waliondoka na kurudi makwao. Kiukweli Sauda alikuwa hajui hata afanyeje, ila kwa kuwa alikuwa yupo kwao, alijua ataishi tu. Siku tatu tangia kikao kipite, Sauda akiwa yuko pale nyumbani kwao sasa, mara alishangaa baba yake mkubwa na shangazi yake wanafika pale nyumbani, huku wakiwa wameambatana na watu kama wanne hivi. Basi watu hao walizunguka pale nyumbani, waliingia ndani, walikagua vizuri. Baada ya hapo waliondoka. Sauda hakuelewa maana ya kufanya vile ni nini, ila kwa mazungumzo machache ambayo alikuwa ameyasikia kwa watu wale, ilikuwa ni ishara kabisa ya kwamba nyumba ile inauzwa. Ni kweli siku hiyo iliyofuata Sauda alikuja kutimuliwa pale nyumbani kwamba nyumba imeuzwa na alipewa siku 2 tu atafute sehemu ya kwenda kuishi. Sauda aliona haiwezi kuwa kweli. Binti huyo moja kwa moja aliibeba miguu yake na kwambia mpaka kwa mwenyekiti wa kitongoji kupeleka malalamiko. Lakini mwenyekiti huyo alisema hilo swala ni gumu, aende kwa mwenyekiti wa kijiji. Sauda alinyosha mpaka huko kwa mwenyekiti wa kijiji alikoambiwa aende. Kitu alichoambiwa ni kwamba mtu aliyeuziwa kauziwa kihalali na nyaraka halali kabisa, kwa hiyo hakuna msaada. Sauda alienda mpaka kwa viongozi wa kata, lakini hakuna aliyechagua kumsaidia binti huyo. Basi siku 2 alizopewa Sauda zilikatika, na kweli binti huyo alikuja kutimuliwa pale nyumbani, na wenye nyumba yao walihamia. Wanakijiji waliishia kuongea tu pembeni na kumwonea huruma Sauda, lakini hayo yalibaki kwa maneno tu yasiyokuwa na maana wala msaada kwa Sauda. Sauda alikuwa hana pa kwenda, alijaribu kuomba msaada kwa baadhi ya wanakijiji ambao waliamini walikuwa karibu na wazazi wake, lakini kila mtu aliishia kutoa sababu za uongo. Sauda alianza kuzunguka kwa ndugu zake, yaani kila anakokwenda alikuwa anakaa siku moja, ya pili anafukuzwa. Sio shangazi zake wala baba zake wakubwa wala baba zake wadogo ambao waliona chozi la binti huyo kwa jicho la huruma, hakuna. Mwezi mzima ulipita huku Sauda akiwa anarandaranda tu pale kijijini. Yaani alikuwa anadoea chakula kwa watu mpaka kila mtu pale kijijini alianza kumchoka. Hata wale rafiki zake walianza kumtenga, maana ulikuwa ukiongea naye kama wewe ndo rafiki yake, lazima siku hiyo atakuganda mpaka ale chakula kwenu na kulala kwenu. Hali hiyo sasa ilifanya wazazi wao wawakataze watoto wao kuongea na Sauda. Haiwezekani, ndugu zake wapo tena wanakula tu na huko wananenepeana, halafu watu wengine ndo tuteseke na maisha yenyewe yalivyo magumu hivi. Huyu binti akija hapa fukuza, akileta ubishi mwagia maji ya moto. Hizo ndo zilikuwa ni miongoni mwa kauli ambazo baadhi ya wanakijiji walikuwa wanazitamka juu ya binti Sauda. Basi binti Sauda alikuwa hapambanii kusoma tena, bali mapambano yake sasa hivi ilikuwa kupata chochote kitu tu mradi ale. Mtoto wa kike weupe wake ulianza kupotea taratibu, ule uzuri wake haukuonekana tena. Sauda alianza kushinda kwenye vibarua kwenye mashamba ya tumbaku. Yaani Sauda alikuwa yeye na vibarua, vibarua na yeye. Hakika binti alijikuta anaishi maisha magumu mno pale kijijini. Sauda alikuwa analala kwenye kirabu cha pombe za kienyeji ambazo zilikuwa zimejengwa kwa makuti tu. Yaani usiku walevi wakiondoka kurudi makwao, yeye anabadili na kugeuza kile kirabu ndo nyumba ya kulala maskini. Baada ya mwaka na miezi kadhaa kupita, afya ya Sauda ilianza kuwa mbaya. Ilikuwa sio nzuri sana kutokana na sehemu anayolala na vyakula anavyokula.
Binti huyo alijikuta hawezi kufanya vibarua tena kutokana na mwili kukosa nguvu. Basi siku hiyo ikiwa ni mchana, Sauda katika kuzunguka zunguka kuomba msaada, alienda kuishia kwenye nyumba moja ya pale kijijini. Alijiona hana nguvu tena. Baada ya Sauda kufika pale kwenye ile nyumba, hakuona dalili ya mtu kuwepo pale nyumbani. Maana alipiga hodi, hakuna mtu aliyeitikia. Ila Sauda alipopiga macho mlangoni, aliona mlango umeegeshwa tu. Basi kutokana na njaa kali ambayo Sauda alikuwa nayo, alijikuta kuna sauti tu inamwambia ingia ndani ukachukue chochote kitu ule. Ni kweli Sauda hakuwaza mara mbili. Kifupi tunasema njaa ikizidi upeo inazidigi upeo wa kufikiri kwa kweli. Sauda alizama ndani. Alipoingia tu mle ndani, bahati iliyoje, Sauda aliona pesa kama 30,000 hivi mezani pale. Yaani pale pale wazo la kubeba zile pesa na kuelekea mjini kwa mamake mdogo lilimjia. Bila kujiuliza, Sauda alibeba zile pesa na safari yake ilikuwa ni kwenda kwa mamake mdogo ambaye alikuwa anaishi wapi? Sikonge mjini. Mkasa wenyewe bado ndo unaanza hivyo sasa. Sauda alitembea mpaka kijiji cha jirani ambako ndo alikuwa na uhakika wa kupata usafiri wa kwenda mjini bila bugdha. Ikiwa ni majira ya saa 8 za mchana, ndio muda ambao Sauda alianza safari kuelekea mjini. Ilikuwa sio mara ya kwanza kwa Sauda kwenda Sikonge mjini. Sauda alikuwa amewahi kufika kwa mama yake mdogo huyo enzi za uhai wa mama yake. Masaa yalisogea, mida ya kama saa 2 usiku hivi ndio muda ambao Sauda alifika pale mjini sasa. Basi binti Sauda alichukua bodaboda kwa sababu mama yake mdogo alikuwa anaishi mbali kidogo na stendi ilipo. Mida ya kama saa 3 kasoro za usiku ndio muda ambao Sauda alifika pale alipokuwa anaishi mama yake mdogo. Sauda alikuwa na uhakika kwamba lazima atamkuta mama yake kwa sababu pale palikuwa kwake, yaani alikuwa kajenga na sio kupanga. Sauda alipofika aligonga mlango, alifunguliwa na mtoto wa mama yake mdogo ambaye kiumri walikuwa wanaendana, japokuwa Sauda alikuwa amemzidi kama mwaka mmoja tu. He, Sauda, vipi mbona umekuja bila taarifa? Kwanza umetokea wapi? Mama yake mdogo na Sauda baada ya kumwona Sauda, kwanza sura ilibadilika. Yaani haikuhitaji elimu ya chuo kugundua kwamba mama yule hajafurahishwa na ujio wa Sauda pale kwake. Hata Sauda mwenyewe aliligundua hilo, ila aliamua kupotezea maana alikuwa hana namna. Basi Sauda alianza kuelezea maswaibu ya huko kijijini. Sauda, unakujaje bila mpangilio mjini? We mwenyewe unajua hali za huku. Kwa leo lala, ila pakikucha ondoka. Wewe si una baba zako kule? Na hao si ndio wamechukua mali za wazazi wako? Nenda wakakulee wao. Hiyo ilikuwa ni kauli ambayo ilimfanya Sauda akae tu kimya, huku unyonge ukiwa unazidi kuongezeka. Basi majira ya saa 4 usiku mume wa mama yule alifika pale na kukuta ugeni wa Sauda. Mwanaume huyo alikuwa ni mtu wa roho mbaya kweli kweli. Alikuwa ni msukuma mmoja hivi katili sana. Na bila shaka mapenzi bwana huyo alikuwa ameajulia ukubwani. Maana alikuwa anapenda wanawake kuliko kula. Yaani akiona tu mwanamke basi yeye anawaza tu kufanya. Kwanza baada ya kufika pale na kumkuta Sauda, alimchangamkia na kumkarimu kweli kweli mpaka mke wake mwenyewe alishangaa. Maana mume wake huyo alikuwa hapendi wageni huyo isivyo kawaida. Yaani mpaka ndugu zake wa mwanamke walikuwa hawakanyagi kwake bila kuitwa. Baba, mke wake sasa akaanza kumwambia, Baba Abu, samahani, huyu ni mtoto wa marehemu dada yangu Fonia. Bahati mbaya kaja bila taarifa, naomba kwa leo alale hapa, ila kesho ataondoka. Basi mama yake mdogo yo ndo akaanza kujitetea kwa mmewe, kwa sababu alikuwa anamjua vizuri. Mume wake akasema, usijali mke wangu, wacha akae. Hata hivyo si ni yatima huyu. Hiyo ilikuwa ndo kauli ambayo ilimshangaza hata mama yake mdogo, maana ilikuwa sio kawaida kwa mume wake. Basi siku hiyo ilipita. Hata ilipofika siku nyingine Sauda hakuondoka, kwa sababu baba mwenye nyumba si alikuwa karidhia Sauda akae pale. Zilipita siku kama 3 hivi. Hapo Sauda ndio alipoanza kugundua kwa nini baba yule alikuwa anamtetea na kumwambia akae pale. Mume wa mama yake mdogo alianza kumtaka Sauda kimapenzi.
Tena ilikuwa ni kama lazima. Chagua moja, hapa kwangu uondoke au unipe utamu. Hilo ndo lilikuwa swali la yule baba ambalo Sauda alikuwa haelewi afanyeje. Sauda alitamani amwambie mama yake mdogo kuhusu swala lile, lakini aliogopa. Basi binti Sauda alibaki kuwa na msimamo wake kwamba hawezi lala na baba huyo. Zilipita kama siku mbili hivi, huku Sauda akiwa anaamini yule baba labda karidhika na majibu yake ya kukataa. Ilikuwa usiku sasa, mida ya saa 4, huku mvua kubwa nje inanyesha. Ilikuwa ni kama mwezi wa 3 hivi. Mama Abu, mwambie huyo mwanao abebe kila kilicho chake aondoke. Sitaki watoto wezi kwangu, kaniibia pesa zangu. Usiku huo huo baba yule aliamua kutoa amri, yaani alichokifanya alikuwa anafanya kama ni kumkomoa tu Sauda kwa sababu kamkataa. Baba Abu, si ungemfukuza mchana jamani, usiku huu ataenda wapi? Hata kama nilikuwa simpendi, lakini sio kwa kiwango hicho. Mama yake mdogo na Sauda aliingiwa na utu kidogo, akaamua kumtetea Sauda. Lakini mama huyo alikula makofi mazito mawili pa ambayo yalimfanya aanze kumharakisha Sauda fasta kuondoka pale nyumbani. Haya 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 haya, twende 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 mwenzangu twende. Sauda alikuwa hana namna, alijaribu kubembeleza kwamba ataondoka ikifika asubuhi, lakini baba yule na roho mbaya yake wala alikuwa hataki maelezo. Sauda akiwa kavaa kigauni chake cha kulalia tena chepesi, alivutwa mpaka nje na yule baba akishirikiana na mkewe. Yaani nje kulikuwa na giza totoro, baridi ya kutosha na mvua kubwa. Kilichofanya walau pale nje pasitishe sana zilikuwa ni taa za nje. Ila kwa jinsi baba yule alivyo na roho ngumu, aliamua kuzima hata zile taa za nje. Ah, hofu na uoga vilimuingia Sauda huku akiwa anatetemeka, maana ilikuwa ni giza kwelikweli. Mtoto wa kike alikimbia mpaka kwenye nyumba ya jirani na pale aliamua kujibana upenuni mwa ile nyumba. Ilipita kama nusu saa hivi, Sauda akiwa anatetemeka baridi, mara aliona kuna watu wanakuja, kuna mtu anakuja akiwa kajifunika mwamvuli. Alipoangalia vizuri, alikuwa ni yule yule baba, yaani mume wa mama yake mdogo. Ehe, unakubali kunipa au hutaki? Na kuahidi, kama ukikubali unarudi ndani na utaishi kwangu kwa raha mustarehe. Sauda akiwa pale, baada ya baba huyo kufika akamuuliza swali hilo, Sauda alikuwa hayupo tayari kufanya hicho kitu, japo ni kweli alikuwa anahitaji msaada. Baba yule alijikuta udenda unamtoka, ukichukulia na kinguo ambacho alikuwa kavaa Sauda, huku kikiwa kimeloana tapa tapa. Kwa hiyo umbo lake la Sauda na matiti yake vya konzi yalikuwa yamechoreka vizuri, yaani Sauda alikuwa mzuri hakika jamani. Baba yule alijisemea kimoyomoyo kwamba iwe isiwe lazima amfaidi mtoto yule. Yaani baba mtu mzima alizima tochi yake ambayo alikuwa nayo, alirusha mwavuli chini. Baada ya hapo alimvamia Sauda kwa ajili ya kumbaka. Ilikuwa ni vita kubwa kwelikweli, yaani Sauda alikuwa hayuko tayari kuliwa kizembe vile. Alikuwa anatumia kila njia aliyokuwa anaijua alijaliwa na Mungu. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya mtoto yatima Sauda. Na kama ni mara yako ya kwanza, basi ninakukumbusha usisahau kusubscribe ili tukileta video nyingine na wewe uwe wa kwanza kufahamu kwamba video mpya imefika. Kwa heri.